Title of sermon, A Life That Bears Fruit, Not Flowers.
Mahubiri ambayo nimekuja nayo leo hii, mada yake ni maisha yanayozaa matunda si maua.
Our lives can be explained in two categories. A life lived to bloom flowers and a life lived to bear fruit. We who believe in Jesus are not beings who live to bloom flowers, but beings who live to bear fruit.
Tukataka kueleza maisha yetu, tunaweza eleza katika vitengo ama vikundi viwili. Ya kwanza ni maisha ya kuishi ya kuchanua maua na kuna maisha ya kuishi kuzaa matunda. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu hatuko viumbe wa kuishi kwa kuchanua tu maua, lakini tuko viumbe wa kuishi kwa kuzaa matunda.
In the Bible, there are many expressions saying you are something, and in today's passage it says you are the branches.
Katika Biblia kuna misemo mingi ambayo inatuambia ya kwamba sisi ni kitu fulani, wewe ni kitu fulani, na katika andiko la leo inatuambia ya kwamba nyinyi ni matawi.
But do you know why we call us the branches? It is not for blooming flowers, but for obtaining fruit.
Lakini je, unajua ni kwa nini Mungu ametuita pale matawi? Si kwa ajili ya kuchanua maua, lakini kwa ajili ya kutoa na kuzaa matunda.
Looking at verse 16 of the passage, it says, "You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last. And then whatever you ask in my name, the Father will give you."
Angalia mstari wa 16 katika somo la leo inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
What is the reason Jesus chose you and made you sit here worshiping God? It is so that you may bear fruit.
Nauliza, ni kwa nini Yesu alikuchagua wewe na akakufanya wewe uketi hapa na umwabudu vile unamwabudu? Sababu ni anataka uzae matunda.
In the world, flowers are used as symbols of beauty, fragrance, and splendor. But in the Bible, flowers are seen as symbols of things that wither, dry up, and easily disappear. Things are temporary and futile.
Duniani maua inatumika kuonyesha ishara ya urembo ama manukato ama ukuu fulani, lakini katika Biblia maua yanaonekana kama ishara ya vitu ambavyo vinanyauka, vinakauka na kwa rahisi sana vinapotea na kutoweka, yaani vitu ambavyo ni vya muda tu, vitu ambavyo ni vya ubatili.
Psalm chapter 103 and verse 15 to 16. Read it together.
Hebu tusome pamoja Zaburi 103 mstari wa 15 na 16. The life of mortals is like grass. They flourish like a flower of the field. The wind blows over it and it is gone, and its place remembers it no more.
And another, the First Peter,
Ingine tusome pamoja.
Chapter 1, verse 24.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
Once more reading.
Mara tena tusome.
For
For all people are like grass, and all their glory is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall.
Fall. When Jacob blessed Joseph, he did so in this way. He did not compare him to splendid flowers, but to abundant fruit.
Ndio maana ukitazama jinsi Yakobo alibariki Yusufu, Alimubariki kwa namna ambayo hakumlinganisha na maua maridadi ya kupendeza, bali alimlinganisha na matunda tele.
Genesis chapter 49 verse 22 says, Joseph is a fruitful vine, a fruitful vine near a spring, whose branches climb over a wall. This means that a blessed life is not a dry branch, but a branch filled with abundant fruit.
Ukitazama jinsi Yakobo alikuwa anabariki Yusufu kwenye Mwanzo 49 mstari wa 22, anatamka na kusema Yusufu ni mti mchanga mwenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Hiyo ni kumaanisha kwamba maisha yenye baraka ama ya kubarikiwa si maisha yenye matawi yaliyokauka, bali ni maisha yenye matawi yaliyojazwa na matunda tele.
This passage also emphasizes this greatly. The Lord desires to conclude the message of this passage in this way.
Jambo lilo hilo ndilo andiko la leo linasisitiza sana, na ndio maana Bwana akatamani atamatishe ujumbe huu kwa namna ifuatayo.
Today's passage, verse 8, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples.
Anamalizia kwenye mstari wa 8 somo la leo akisema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Through today's message, just as the Lord said, I hope that all of you will make it your life's goal to bear much fruit, give a great glory to God, and become excellent disciples of the Lord.
Kupitia ujumbe wa leo, kama vile tu Bwana alivyosema, natumai ya kwamba kila mmoja hapa utaweza fanya lengo lako la maisha liwe ni kuzaa matunda mengi na umtukuze Mungu pakubwa na ufanyike mwanafunzi wa Bwana ambaye yuko stadi kabisa.
Firstly, let us examine what kinds of fruit we must bear.
Kwanza, hebu tuchunguze na tuhakiki kwanza ni aina gani ya matunda imetupasa kuzaa.
What is the fruit that today's passage emphasizes we must bear? And there are many kinds of fruit spoken of in the Bible. There are several peaks that Christians must climb. When you want to know whether you are bearing fruit now, you should examine these things.
Somo la leo limesisitiza sana ya kwamba lazima tuzae matunda. Na sasa pale matunda ni magani hayo tunafaa kuyazaa? Kuna matunda aina mingi yaliyonenwa ndani ya Biblia, na ni kama kusema kuna vilele vingi ambavyo Wakristo wanafaa kupanda juu, na wakati unafaa kujua ya kwamba je, nimezaa matunda yanatoshana kiasi gani? Ukataka kujua lazima uchunguze mambo haya.
Number one, the fruit that the Lord speaks of is, first of all, that we must bear the fruit of personal maturity in character.
Tunda la kwanza ambalo Bwana ananena kulihusu kwanza ni kwamba lazima tuzae tunda la ukomavu wa utu wetu katika tabia zetu.
The goal of our lives should be resemble the Lord's character and to resemble His holiness.
Lengo la maisha yetu ni kwamba lazima tufanane na tabia za Bwana na tufanane na utakatifu wake.
Ephesians chapter 4 verse 15, instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the head, that is Christ.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo.
Our Lord tells us to resemble the character of Jesus. And then in Galatians chapter 5, we speak about the famous 9 fruits of the Holy Spirit. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Pale Bwana anatuambia ya kwamba tufananishe tabia zetu na tabia yake, na kisha kwenye Wagalatia sura ya 5 anatuelezea kuhusu matunda 9 ya Roho Mtakatifu ambayo tunayajua vyema sana, tunda la Roho katika upendo, furaha, amani, uvumilivu, ukarimu, wema, uaminifu, upole na kiasi.
In the original language, it does not say fruits of the Spirit in the plural, but fruit in the singular, charitos in Greek. So, although the number 9 is a plural, the Bible treats it as a singular. Do you know why?
Ukiangalia vizuri kabisa na katika lugha asili haijasema matunda ya Roho kwa wingi, lakini imesema tunda la Roho kwa umoja. Hiyo ni karitos Kigiriki. Na hata kama idadi 9 ni ya wingi, lakini Biblia inaichukulia kama moja, ya hali ya umoja. Na sasa unajua ni kwa nini Biblia imeeleza hivyo?
It means that all these 9 qualities are included in the character of Jesus. Therefore, if you become like Jesus, all 9 of them together as one complete set will be born in you as fruits of the character through the Holy Spirit.
Inamaanisha tabia hizi 9 zote, sifa hizi 9 zote, zote zimo ndani ya tabia ya Yesu. Na kwa hivyo kama wewe utafanyika uwe kama Yesu, ni kumaanisha yote 9 pamoja kama fungu moja yatazaliwa ndani yako kama matunda ya tabia kupitia Roho Mtakatifu.
So it is not that some fruits appear while others do not. Rather, when you resemble Jesus, all 9 fruits appear simultaneously. Therefore, if you believe in Jesus well, these 9 fruits will appear in your character as the fruits of Jesus' character.
Na pale haimaanishi kwamba matunda mengine yatokezee, mengine yasitokezee, na kisha pale useme umemfanana Yesu. Hapana, badala yake kama unamfanana Yesu, inabidi matunda yote 9 yatokezee mara moja kwa mara moja. Na kwa hivyo kama unamwamini Yesu kwa kweli na vizuri, matunda haya 9 yote lazima yatokezee ndani ya tabia yako yote kama matunda ya tabia ya Yesu.
How can we know whether a person has the fruit of character? It is whether that person's personality and character increasingly resemble Jesus, so that when people see him, then can say, Jesus must have been like that. He looks like Jesus. The question is whether the possesses such character and personality.
Sasa itawezekana aje tutambue na tujue kama mtu ako na tunda la tabia hii ama hana? Na kama tabia ya mtu, utu wake utazidi kuongezeka kufanana na wa Yesu, basi hata na watu watakapomuona watakuwa wanasema, na haikosi Yesu pia alikuwa hivi, huyu anakaribia kufanana na Yesu. Swali pale na hoja pale na ya muhimu pale ni je, huyo mtu ako na tabia kama zile ama utu kama ule?
2 Corinthians chapter 4 verse 16. Therefore we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 ikasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
We are told that our outward man is perishing more and more. Aging cannot be stopped and is unavoidable. So, what does God tell us to focus on instead? He tells us to focus on the inner man. He wants the inner man not to grow old, but to become renewed, strengthened, and beautiful.
Tunaambiwa hapa ya kwamba utu wa nje wa mtu huzidi kuchakaa zaidi na zaidi, Kumaanisha ya kwamba kuzeeka ni jambo ambalo hauwezi kusimamisha na kuzuia, yaani uzee hauzuiliki. Na sasa pale Mungu anataka tumakinike na nini badala ya kuangalia utu wetu wa nje? Anatuambia tumakinike na utu wa ndani. Anataka utu wetu wa ndani uzidi kukua, uzidi kufanywa upya, uzidi kutiwa nguvu na uzidi kurembeshwa.
How is this possible? It is by bearing the 9 fruits of the Holy Spirit and resembling the Lord's heart. As time passes and as one grows older, that person's character becomes more mature and beautiful.
Na hiyo inawezekana aje? Inawezekana tu kwa kuzaa matunda 9 ya Roho Mtakatifu na kufananisha moyo wako na moyo wa Bwana. Na wakati unavyozidi kusonga ndivyo na mtu pia anazidi kuzeeka kiumri, kimwili, na vile vile pia inafaa na tabia zako kama mtu zinafaa kuwa za ukomavu zaidi, za kurembesha na kupendeza zaidi.
Number 2, the Lord tells us to bear the fruit of saving souls.
Tunda la pili ambalo Bwana anatuambia tuzae ni tunda la kuokoa nafsi.
The fruit we must bear is the fruit of evangelism and missions. When Jesus was resurrected, ascended into heaven, he said, "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you." Jesus' heart and desire is for the gospel to be preached to the ends of the earth.
Tunda ambalo lazima tuzae hapa ni tunda la uinjilisti na huduma. Kumbuka wakati Yesu baada ya kufufuka akapaa na kwenda juu mbinguni, alipokuwa nenda alisema, basi enendeni na mkafanye wanafunzi katika mataifa yote, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na muwafunze kutii yote ambayo nimewaamrisha. Hii inatuonyesha ya kwamba moyo na haja ya Yesu ilikuwa ni kwamba injili ihubiriwe hadi pande zote za dunia.
The Bible calls it fruit when one soul returns to the Lord through evangelism.
Mtu anaporejesha nafsi fulani kwa Bwana kupitia uinjilisti, hiyo Biblia inaita tunda limezaliwa.
Romans chapter 1 verse 13. I do not want you to be unaware, brothers and sisters, that I planned many times to come to you, just as I have had among the other Gentiles.
Warumi 1:13 inatuambia, lakini ndugu zangu, sipendi musiwe na habari ya kuwa mara nyingi nilikusudia kuja kwenu kama nilivyo nao watu wa mataifa.
What does the Apostle Paul say? When Gentiles came to believe in Jesus through evangelism, he expressed it as bearing a fruit.
Paulo anajaribu kusema nini hapo? Anajaribu kusema ya kwamba kama watu wa mataifa watafika kumwamini Yesu kupitia uinjilisti, basi hiyo anaiita kuzaa tunda.
Romans chapter 16 verse 5, greet also the church that meets at their house. Greet my dear friend Epaenetus, who was the first convert to Christ in the province of Asia.
Warumi 16 mstari wa 5 inasema, nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Oh, here in NIV American version express as the first convert.
Biblia ya NIV version. Convert. Malimbuko ya kwanza.
But in Korean Bible, first fruit, first fruit.
Biblia ya Korea inasema tunda la kwanza.
Because that I quoted in here, the Romans chapter 16 verse 5. But more reading this one, I could see not fruit, but convert. The same meaning.
Biblia
I'm not explained about the fruit,
Naelezea kuhusu tunda, matunda.
Fruit, but the Korean version Bible, written in fruit, fruit.
Biblia ya Korea imeandika tunda, tunda.
Then I quoted this verse.
Ndio maana nikataja mstari huu.
But NIV, NIV American Bible, not translate in fruit, but convert.
Lakini NIV Kiingereza na Amerika haijasema fruit, tunda, imesema convert.
Then now a little strange. Then I now talk to my translator, pastor.
Sasa ndio maana sasa naongea na mtafsiri hapa nikiuliza.
He describes the first person who believed in that region as the first fruit that was born. The same applies to household.
Paulo pale anaelezea yule mtu wa kwanza wa kuamini katika eneo hilo la Asia, anamwelezea kama tunda la kwanza lililozaliwa kupitia Injili, na ni vile vile pia na nyumba.
First Corinthians chapter 16, verse 15. Also here, not fruit, but more converts in translated.
Na hapa pia Wakorintho wa kwanza 16:15 pia haijasema tunda, inasema, hebu tusome pamoja.
Okay, read it together. You know that the household of Stephanas were the first fruit converts in
You know that the household of Stephanas were the first fruit. The first fruit in Achaia, and they have devoted themselves to the service of the Lord's people.
Achaia, and they have devoted themselves to the service of the Lord's people. The household that first came to believe in that region was called the first fruit. Therefore, when you look at whether a person lives a life of evangelism and missions, you can tell whether it is a life that only blooms flowers or a life that bears fruit.
Pale nyumba ya kwanza ya kupokea Injili na kuamini katika eneo lile pia liliitwa tunda la kwanza. Na kwa hivyo ukimtazama mtu utaweza kujua kama ni mtu anaishi maisha ya uinjilisti na huduma, utaweza kutambua maisha yake ni ya kuchanua maua pekee ama ni maisha ya kuzaa matunda.
In 1 Thessalonians chapter 2, verse 19, Apostle Paul referred to the believers he evangelized as his crown of exaltation.
Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19, Mtume Paulo anarejelea wale waumini aliyowafanyia uinjilisti, anawarejelea kama utukufu wangu na furaha yangu.
For what is our hope or joy or crown of exaltation before our Lord Jesus as his coming? Is it not you?
Anauliza pale, maana tumaini letu au furaha yetu au taji la kujionea fahari ni nini? Je, si nyinyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake?
Is this not the greatest fruit and the crown of joy that we should pursue? I hope that you also will bear many fruits of evangelism and missions. How many people have come to believe in Jesus because of you? Even if there is only one person whose life was changed through believing in Jesus because of you, the Lord will praise you, saying, you have borne fruit very well.
Nauliza, tunda hili kama la Paulo si ndio tunda kubwa zaidi na taji la furaha ambalo imetupasa tutafute na tufuate? Natumai ya kwamba nawe pia utazaa matunda mengi ya uinjilisti na huduma, na pale jiulize, ni watu wangapi wamefika kumwamini Yesu kwa sababu yako? Kama kuna hata mmoja tu ambaye maisha yake yamebadilika kupitia kumwamini Yesu kwa sababu yako, basi Bwana atakusifu na atakwambia umezaa matunda vema sana.
Soon, when a new sanctuary is built, should we not fill it? How should we fill it? We should fill it through evangelism. Since the new sanctuary will be twice the size of this current sanctuary, we must work hard in evangelism and bear much fruit of evangelism.
Hivi karibuni hekalu jipya litajengwa hapa, na si lazima tulijaze. Na tutajaza namna gani? Lazima tujaze kupitia uinjilisti, evangelism. Na kwa sababu hekalu jipya litakuwa Mara mbili kubwa kuliko hekalu hili ambalo tumekaa ndani hapa, basi ni ishara tosha kwamba itabidi tutie bidii sana katika uinjilisti na tuzae matunda tele ya uinjilisti.
So I thought about helping you bear many fruits of evangelism and missions. I thought I should motivate you to evangelize and also encourage you to be strengthened.
Ndio maana nikapiga mawazo, nikafikiria jinsi gani nitawasaidia muzae matunda tele ya uinjilisti na huduma, na nikafika kuwazia lazima niwatie moto, niwatie changamoto na niwatie jitihada zaidi jinsi gani mtapata nguvu ya kutekeleza huduma hiyo.
This year's summer retreat at main church in Korea will be difficult for us to attend together because of our church construction. So I plan to go alone. However, for next year's summer retreat after sanctuary is completed, we plan to have the largest number of participants in our church history to attend together.
Mkutano wa Summer Retreat wa mwaka huu kule makao makuu ya Manmin Korea, mwaka huu itakuwa vigumu tuende pamoja watu wengi kwa sababu ya shughuli za ujenzi wa hekalu. Kwa hivyo nimepanga nitaenda peke yangu mwaka huu. Hata hivyo, mwaka ujao, retreat ya mwaka ujao, hiyo ni baada ya hekalu letu kutamatishwa, kujengwa. Ninapanga na tunapanga ya kwamba tutaenda kundi kubwa zaidi la kanisa letu ambalo lishawahi enda Korea.
Amen.
Amen.
Soon the evangelizing competition will begin, and the further competition that continues until next year March. We plan to give Korea tickets as prize from first place to sixth place.
Hivi karibuni mashindano ya uinjilisti yataanza rasmi, na katika mashindano yale yakianza yataendelea mpaka mwezi wa 3 mwaka ujao, na tunapanga ya kwamba ambao watakuwa washindi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 6 watapewa tiketi za kwenda Korea.
Happy, be happy.
Simufurahi.
Three tickets are for the servants of the Lord, and the remaining three are for the congregation members. I will prepare 5 airplane tickets, and the church will provide one. Also, if you evangelize very diligently, we may increase the number further. So I hope you will work hard to bear the fruit of evangelism and missions that the Lord desires.
Kati ya tiketi zile 6, 3 zitakuwa za wachungaji, watumishi wa Bwana, na 3 zitakuwa za washirika wengine wa kijumla. Na mimi askofu ataandaa tiketi 5 yeye mwenyewe kibinafsi kwa hela zake, na kanisa litaandaa tiketi 1. Lakini kama mtafanya evangelism kupindukia matarajio yetu izidi kabisa, tunaweza hata ongeza idadi hiyo, watu waende zaidi. Kwa hivyo natumai mtatia bidii muzae matunda ya uinjilisti na huduma kulingana na vile Bwana anataka. Amen.
Former time, many tickets prepared, but for the most of them, the pastors.
Wakati uliopita tiketi kama zote zilikuwa za wachungaji, lakini mwaka ujao kupitia evangelism nimegawa,
But for next year, summer retreat, through the evangelism, I divide, separate, divide.
nimetenganisha wachungaji 3, washirika tu 3.
Pastors 3 and only church members 3. You will also have a good chance to get a Korean ticket.
Pale si ufurahi utapata fursa upate tiketi ya kwenda Korea kama mshirika. Amen.
Because for it, I prepared this Korean flight ticket fee about around 1 million Kenya shilling.
Yeah. Tiketi hizo zote ndio niandae karibu milioni 1 shilingi za Kenya.
Oh, but From now, I will start it to spare, save money
Kwa hivyo kuanzia sasa nitaanza kuwekeza fedha zangu, nitaanza kuwekeza ndio kwamba niwatengenezee fursa mzuri ya kuenda Korea kwenye summer retreat.
to offer you a good chance to go to the Korea summer retreat. Because some days I didn't get the dinner.
Ndio maana
4 days a week I didn't get dinner.
kwa siku mingi sasa chakula cha jioni mimi sili, nawekeza pesa.
Saving eating dinner.
Chakula cha jioni siku 4 kwa wiki nawekeza.
I want to get more flight fee for you.
Najinyima chakula ndio niwekeze pesa mupate tiketi za kwenda Korea.
Because I love you so much.
Kwa sababu nawapenda sana sana.
And I want to really help you to make a good fruit of evangelism.
Na nataka kwa kweli niwasaidie muzae matunda mema ya uinjilisti.
By building new sanctuary and diligently evangelizing, we can bear the fruit of saving souls, give glory to God, ride an airplane to Korea, and participate in the summer retreat at the Seoul main church. And we will meet the senior pastor personally. This is not just killing two birds with one stone, but perhaps three or four birds with one stone.
Unaona, kwa jambo hili moja pekee mambo mengi yatatendeka. Tutajenga hekalu jipya, tutakuwa tumefanya uinjilisti kwa bidii tukajaza kanisa. That time pia tutakuwa tumezaa matunda ya kuokoa nafsi na tutakuwa tumetukuza Mungu. At the same time utakuwa umejipa tiketi ya kupanda ndege na kwenda Korea. At the same time utahusika katika mkutano wa retreat. Vile vile utapata fursa ya kuonana na mchungaji mkuu ana kwa ana. Wanasemanga ua ndege wawili kwa jiwe moja, lakini si ndege wawili. Jiwe moja imeua ndege kama watatu, wanne na kuendelea.
And number three, the Lord tells us to bear the fruit of light.
Ya tatu. Ya tatu, Bwana anatuambia tuzae tunda la nuru.
Ephesians chapter 5, verse 8 to 9, read it together.
Waefeso 5 mstari wa 8 na 9, hebu tusome pamoja.
For
For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light. For the fruit of the light consists in all goodness, righteousness, and truth. Amen.
If we only say with the words, Christ is in me, I am filled with the Holy Spirit, and I live according to the leading of the Holy Spirit, yet lies come out from our mouths and our hearts are full of hatred, jealousy, resentment, and complaints, then it is not the fruit of light, but the fruit of darkness.
Ikiwa tutakuwa tu wa kusema kwa mdomo tu, Kristo yuko ndani yangu, mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, mimi ninaishi kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, ni kusema tu kwa mdomo, ilhali bado uongo unatoka kinywani mwetu na ndani ya mioyo yetu kumejazwa na chuki, wivu na kuudhika na manunguniko, basi hii si tunda ya nuru, bali itakuwa ni tunda la giza.
The fruit of light is said to be goodness, righteousness, and truth. But if this cannot be found, no matter how diligent one looks, then that person is still wandering in darkness without light. Therefore, I hope you quickly become believers who bear the fruit of light.
Imesema ya kwamba tunda la nuru ni ama inapatikana katika wema wote, haki na ukweli. Lakini hata kama unakaa mtu wa bidii kiasi gani kwa kuonekana, bora tu bado unatangatanga na kutembea ndani ya giza pasipo nuru, basi pale hauna tunda la nuru. Kwa hivyo natumai kwa haraka kabisa mtafanyika waumini ambao wanazaa tunda la nuru.
Number four, what the Lord desires is that we bear abundant fruit of the lips.
Ya nne, Bwana anatamani ya kwamba tuzae matunda tele ya vinywa vyetu.
Bible compares the praise and confessions of thanksgiving that we offer to God with our lips to fruit itself.
Biblia Inalinganisha utakatifu na ile sifa na matamshi ya kushukuru ambayo tunatoa kwa Mungu kupitia mdomo wetu, inalinganishwa na matunda ambayo yatazaliwa.
Hebrews chapter 13, verse 15. Through Jesus Christ, therefore, let us continually offer to God as a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly profess his name.
Waibrania 13 mstari wa 15 inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamalo jina lake.
These days, it seems that our church is striving to experience greater revival. We slightly adjusted the Friday night service schedule, and I am thankful that many members came out to praise, listen to the word, and pray. However, in my opinion, even more praising members should come out. I hope you will not come only to Friday night service, but also attend the weekday Daniel prayer meetings more often.
Majuzi inakaa kana kwamba kanisa letu tunazidi kutia bidii na kushuhudia uamsho mkubwa. Ni kwa sababu tumebadilisha kiasi ratiba ya ibada za Ijumaa usiku, na nashukuru sana washirika wengi wamejitokeza kuja tumsifu Bwana, tusikize neno na tuombe. Lakini kwa maono yangu inafaa washirika wengi zaidi wa maombi watokezee. Na maanisha ya kwamba, na natumai ya kwamba isiwe ni ibada ya Ijumaa peke yake ndio mtatokezea, na hata pia mikutano ya maombi, ibada za maombi mfano wa Danieli kila jioni, mtokezee kwa wingi tuombe.
As we gather together more, praising and praying with our lips, the prayers regarding the transportation of our sanctuary construction materials have been answered. And this week, the fruit of our lips has been borne through their transportation to the church.
Tunapokusanyika pamoja hivi, tukija tunasifu, tunaomba kwa midomo yetu, maombi ambayo tumeomba kwa midomo yetu sana sana kuhusiana na usafirishaji wa vifaa vya kujenga hekalu letu yamejibiwa tayari, na wiki hii matunda ya midomo yetu ya kuomba yamezaliwa kupitia usafirishaji wa vifaa vile kufika kanisani.
Clapping to give glory to God.
Makofi mazuri kumtukuza Bwana.
Thanks God so much. Thanks God.
Tunashukuru Bwana ametuzalia matunda tayari.
All these are works of our Father God.
Na yote haya ni kazi za Mungu Baba.
And we can get better the fruit of lips through praising, through prayer.
Na tumezaa matunda ya midomo yetu kupitia vile tunasifu kwa mdomo na kuomba kwa mdomo.
From now on as well, according to what we have praised, confessed with our lips, and prayed for, I bless you in the name of the Lord that abundant fruit of the lips may always be borne in your lives, families, and businesses.
Kuanzia sasa na kuendelea pia, na kulingana na vile utakuwa unasifu kwa mdomo wako, vile utakuwa unakiri matamshi ya imani kwa mdomo wako, na vile kwa mdomo wako utakuwa unaomba, na wabariki kwa jina la Bwana ya kwamba na kutokana na vile utatumia kinywa chako, matunda tele ya mdomo wako daima yazaliwe katika maisha yenu, familia zenu na biashara zenu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
And number 5, what the Lord emphasizes is bearing the fruit of repentance.
Ya tano. Tunda la tano ambalo Bwana anasisitiza tuzae ni tunda la toba.
Matthew chapter 3, verse 8, produce fruit in keeping with repentance.
Mathayo 3:8 inasema, basi zaeni matunda sawasawa na toba zenu.
John the Baptist urges people to bear fruit worthy of repentance. It does not mean repenting only with words, but practical repentance accompanied by a changed life.
Hapo Yohana Mbatizaji alikuwa anahimiza watu wazae matunda kulingana na vile wametubu. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kutubu kwa mdomo pekee na maneno pekee si toba na haitoshi. Toba ya kimatendo lazima iambatanishwe na maisha kubadilika.
One time I have seen this person
Niliona mtu aina hii mara moja
when he repented, when he was in repentance,
alipotubu, alipokuwa katika toba,
he rolled over around, rolled around the floor of sanctuary, and while hitting the ground with his hand for an hour,
alijilaza chini kwenye sakafu na anapiga piga sakafu na anajibingirisha bingirisha kwa saa moja nzima, kwa saa moja nzima akitubu na machozi pia yakitoka
for an hour, repentant with the tears and with the snot, tears and snot.
na hata kamasi, machozi na makamasi.
After that, he changed completely in another person like.
Baada ya pale alibadilika kabisa, akawa mtu mwingine, mtu mwingine tofauti.
Changed completely. It is the fruit of repentance.
Alibadilika kabisa. Hiyo ndio matunda ya toba.
It is the repentance. Some people say, I'm a repentant.
Kuna watu wanasema nimetubu, nimetubu.
Only word, only thinking, but never change his behavior.
Ni mdomo tu, mawazo tu, lakini tukimwangalia habadilikangi.
Never change his character.
Tabia ni zile zile,
Never change his religious life.
maisha yake ya imani ni ile ile.
It is not real repentance.
Hiyo si toba ya kweli.
Don't bear the fruit of the repentance.
Hajazaa tunda la toba bado.
Repenting only with words and only in thought is merely a life of flowers that looks good outwardly, not a life that bears fruit. As you have spoken and thought, you must bear the fruit of repentance and become a fruitful life that no longer falls in temptation and sin.
Kutubu kwa maneno tu na kwa mawazo peke yake, nikiweza sema ni kama maisha ya maua, kupendeza tu watu kinje tu, juu na tubu kwa mdomo na mawazo, si maisha ya kuzaa matunda. Inafaa vile ulitamka toba yako na vile ulikuwa unawaza ukitubu, toba ya mawazo na ya kuongea lazima izaliwe kama matunda ya toba, kumaanisha uishi maisha ya kuzaa matunda na kamwe usiangukie ushawishi wa dhambi tena.
And number 6, the Lord urges us to bear the fruit of good works in all things.
Tunda la sita, Bwana anatuhimiza tuzae matunda ya kazi njema katika mambo yote.
Colossians chapter 1 verse 10. So that you may live a life worthy of the Lord and please Him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God.
Wakolosai 1 mstari wa 10 natuambia, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mukipendeza kabisa, mukizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Because God blesses and uses good people, He emphasizes living a life that bears fruit in every good work.
Kwa sababu Mungu hubariki na kutumia watu wema, ndio maana anasisitiza tuishi maisha ya kuzaa matunda tele na njema katika kila kazi njema.
When Jesus came to this earth in human flesh, the work whom God used, the man who took the role of his earthly father was Joseph. Why? Because he was a good man, God used him.
Kumbuka wakati Yesu ilikuwa aje duniani kwa mfano wa binadamu, Mungu alihitaji mtu fulani wa kumtumia ndio kwamba jukumike kama baba wake wa kimwili duniani, na Mungu akachagua Yusufu. Kwa nini Yusufu? Kwa sababu Yusufu alikuwa mtu mwema na ndio maana Mungu akamtumia.
Even in a situation where he could only misunderstand and think that the Mary he loved had become Pregnant by another man. Joseph was so good-hearted that he did not want to shame her, but intended to separate from her quietly.
Huyu Yusufu alikuwa katika hali ambayo ingeeleweka. Angeeleweka kama angesema na huyu Maria simtaki tena juu amependa mwanaume mwingine, amepata mimba kwa mwanaume mwingine. Angewazia vile na kusema vile, angeeleweka. Lakini hata katika hali kama hiyo bado Yusufu alikuwa mwenye moyo mwema na hakutaka kuaibisha huyu mwanamke, na akakusudia atajitenga naye, lakini kwa unyamavu, pasipo watu kujua.
This was the Joseph's goodness.
Ndio ilikuwa wema wa Yusufu.
It is extremely important for those who believe well in Jesus to be this kind of a good person. It is not easy to find good people. I hope you will not merely be people who just come and go to church, but people who truly have an intimate spiritual and personal fellowship with Jesus become more good-hearted as time passes.
Na ni ya muhimu sana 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 kwa wale ambao wanamwamini Yesu vizuri, ni muhimu sana wawe na wema aina hii kama ya Yusufu. Na kusema kweli si rahisi kupata watu wema kama huyu, lakini natumai ya kwamba na wewe usibakie tu mtu wa kutalii kanisani, kutembelea tu kanisa, enda rudi, enda rudi kila wakati. Hapana, bali uwe mtu ambaye kwa kweli kweli ndani ya maisha yako uwe na ushirika wa karibu, ushirika wa roho, ushirika wa ubinafsi kati yako na Yesu, na ufanyike mtu mwenye moyo mwema jinsi wakati unazidi kupita.
We must not lie. Trying to gain something by deceiving others is not goodness, but evil. We must not delight in unrighteousness and lawlessness, failing to keep promises, changing one's words, and not standing on the side of truth are also evil. And therefore, such people cannot be used by God.
Ndio kwamba tutimize hayo, basi imetupasa tusiwe watu wa uongo na kufanya udanganyifu, tusiwe watu wa kujaribu kujipea manufaa ama kupata faida kwa kudanganya watu. Hiyo si wema bali ni uovu. Imetupasa tusibaki katika mambo ya kinyume na haki na kinyume na sheria, na tusiwe watu wa kuahidi na tunakosa kutimiza. Tusiwe watu wa kubadilisha badilisha maneno yetu, tusiwe watu wa kusimama kando au kinyume na ukweli. Hiyo yote bado ni uovu. Kwa hivyo watu aina hiyo kamwe hawawezi kutumika na Mungu.
Our church now are going to choose some church leaders, deacon, deaconess.
Tunataka kuchagua viongozi, madikon, madikones mwaka huu, pengine kabla ya anniversary
And this year, maybe before anniversary, we will choose deacon, deaconess.
tutachagua madikon na deaconess, na mwaka ujao tutachagua wazee na masenior deaconess mwaka ujao.
But next year, we will choose elder and senior deaconess next year. Then former time, we already announced about regulation to be these good people, huh?
Tulisha watangazia sheria za kuteua hawa, tulishatangaza, lakini leo
Announced on the pulpit. But today, this regulation wrote
sheria hizo zimeandikwa
once more in the bulletin.
mara tena kwenye kijikaratasi chako cha ibada ya leo, hiyo ya leo, bulletin yako ya leo pale ndani.
And today's bulletin contains these regulations. How do we become an elder and senior deaconess, deacon and deaconess?
Ukitaka kujua nitakuwa aje elder na senior deaconess na ama deacon deaconess, wewe basi kama unataka enda nyumbani na hiyo part urarue,
Huh? Then you get it back home. Tear it away, tear it off. Tear it off the half of the bulletin and put this one on your inner room, your living room.
utoe hiyo nusu ya bulletin na kisha bandika kwa ukuta wa chumba chako, weke pale ndani.
Huh? Putting this one, this one. Huh? It is more basic goodness, basic goodness written in the Bible, basic goodness.
Hiyo ukifanya hiyo ndio wema ya chini kabisa. Kama unadai uko na wema, fanya hivyo.
We should really have this goodness. We could be, we can be, we'll be able to be this good position in our church.
Kama kweli ukafanya wema huu ambao nimewaelekeza mwende mfanye, basi utaweza kuwa kiongozi.
This church. Then I ask you, I request really, tear it out in half and put this on the wall, and you should keep this regulation as your goodness.
Nawaomba tena, enda urarue hiyo sehemu utoe na ubandike kwa ukuta wa chumba chako pale unaona kila wakati, na utunze sheria hizi kama wema.
Your goodness. Our Father God wants to use the people who are in goodness.
Mungu anataka atumie watu ambao wako na wema.
Goodness.
Ndio hiyo wema nimewaelezea hapo yote.
Not to follow this goodness, how to become a good position in our church.
Usipofuata wema huu utakuwa aje kiongozi kanisani,
Si ndio?
si ndio?
Okay, then secondly, what must we do in order to become people who bear fruit?
Jambo la kwanza nimeeleza ni matunda aina gani tunafaa kuzaa. Jambo la pili sasa, tufanye nini ndio tuwe watu ambao tunaweza zaa matunda yale?
Now, number one, in order to bear fruit, we must abide in the Lord.
Jambo la kwanza la kufanya ndio kwamba tuweze kuzaa matunda yale ni kwamba lazima tudumu ndani ya Bwana.
In the passage, there is one phrase that the Lord repeats countless times. What is it? It is abide in me. In verse 4, verse 5, verse 6, and verse 7, he repeatedly says, abide in me, abide in me, abide in me, like this. Repeated.
Katika andiko la leo kuna sehemu fulani ambayo Bwana amerudia rudia mara mingi, mara kadhaa. Ni sehemu gani hiyo? Ni ile sehemu ambapo anasema mukae ndani yangu, mukae ndani yangu. Ukaangalia mstari wa 4, mstari wa 5, wa 6 na wa 7, amerudia rudia, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu.
To abide in the Lord means to become close to the Lord and have intimacy with Him. But this can feel somewhat abstract and hard to grasp clearly. However, in verse 7, he explains specifically what it means to abide in me.
Kukaa ndani ya Bwana inamaanisha kumkaribia Bwana kabisa na kuwa na ushirika na uhusiano wa karibu sana na yeye. Na nikieleza hivi inaweza kaa ngumu kwa watu wengine ama haieleweki ama huwezi shikanisha kwa haraka. Hata hivyo, mstari wa 7 Yesu pale ameelezea kabisa inamaanisha nini kukaa ndani yangu.
Looking at verse 7 of the passage, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you.
Kwenye mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
It says, if my words abide in you. Here, the words abide in the original Greek is meno, which means to live or to remain. It also carries the meaning of staying in a place without leaving and standing firm against opposition.
Amesema pale, na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hapa neno, maneno yangu, maneno pale kukaa, neno kukaa Kigiriki ni meno. Meno inamaanisha kuishi ama kubaki, na imebeba maana ya kusema utabaki pale pale, hautasonga, hautatoka, hata upingwe namna gani, utasimama dhabiti.
Allowing the Lord's word to abide in us does not mean merely hearing it and letting it pass away, but engraving it in our hearts, making it the nourishment of our souls, and standing against and overcoming the sins and temptations of the world without yielding to them.
Kukubali neno la Bwana likae na lidumu ndani yetu haimaanishi ile tu kusikia tu neno la Mungu kijuujuu tu na kisha kuiacha ipite na ipotee, lakini inamaanisha kubandika neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, na kisha unaifanya kuwa chakula chako chema zaidi cha nafsi yako, na kisha unasimama kinyume na dhambi zozote ama ushawishi wowote wa dunia ambao utakuja kinyume na wewe ya kukuzuia kutunza neno lile. Unasimama kinyume nayo na unajizuia usije ukajisalimisha amri kwa dhambi na ushawishi.
If the Lord's word abides in us in this way, He promises that we will receive answers to whatever we ask and become people who bear fruit.
Na Bwana hajamalizia pale, amemalizia kwa kusema ya kwamba kama neno lake litadumu likae ndani yetu hivyo vile nimeelezea, anatuahidi ya kwamba na tutapokea majibu kwa lolote tuombalo, na kisha tutafanyika watu wa kuzaa matunda.
A person's way of speaking, interests, and values all change depending on whom they associate closely with.
Jinsi gani mtu huongea, ama ni nini anapenda, ni nini anachukia, nini anadhamini zaidi, hubadilika kulingana na anajumuika na watu aina gani.
Even if we were originally rough and vulgar in character, if we live under the influence of the noble and gentle Lord, no one can remain unchanged. Our values and habits of life begin to change, and gradually we start bearing beautiful fruits and the fruits of grace and blessing.
Hata kama kuanzia mwanzo kabisa mtu alikuwa mtu mgumu, mtu ambaye ni mkatili, mtu ambaye ako kinyume kabisa na tabia kutarajiwa kwa binadamu, kama taishi katika athari ya tabia njema na utulivu wa Bwana wetu, basi pale hakuna mtu hawezi kubadilika. Ni kumaanisha tabia zetu, mitindo yetu ya maisha na vile vitu tunavyodhamini vitaanza kubadilika, na kisha hatua kwa hatua utajipata kwamba unazaa matunda ya kupendeza, matunda ya neema na matunda ya baraka.
When I listen to your problems, the answers are all found in the sermon and in the word preached that week, but people only hear it and do not let it abide in their hearts.
Mara mingi mnapokuja kwangu na nasikia matatizo yenu mnaponielezea, huwa naona majibu yote yanapatikana katika mahubiri na neno la Mungu ambalo linahubiriwa hapa kila wiki. Lakini shida ni kwamba nyinyi ni kusikia tu na kisha kuiacha ipotee. Hamudumu katika maneno yale na maneno yale hayadumu ndani ya mioyo yenu.
Therefore, they do not apply it specifically to their lives. Although we are sitting here, worshiping and hearing God's word together, we must think of it not merely as a message given to us collectively, but as a message given personally to me. Why must we do that? Because only that can be word abide in me and bear fruit.
Kwa hivyo watu kama wale ndio utapata hawatumikishi neno la Mungu ndani ya maisha yao. Badala yake utaona tumeketi tu hapa, tunafanya ibada, tunasikiliza neno pamoja, lakini hao wanachukulia tu neno la Mungu kana kwamba tumepewa sisi, ni neno letu, lakini haifai kuwa vile. Unafaa uchukue ujumbe kama neno langu mimi, si letu, langu mimi kibinafsi. Kwa nini tufanye vile? Ni kwa sababu kama tu tutafanya hivyo, ndipo neno la Mungu litadumu, litakaa ndani yako na litazaa matunda.
Last week, I was very happy to hear one testimony
Wiki iliyopita nilifurahi kusikia ushuhuda mmoja
from Pastor Victor.
kutoka kwa mchungaji Victor.
One got our church member, the women church member.
Mshirika wetu mmoja mzuri ni wa kikundi cha wamama.
Nowadays he lost the strength to serve the Lord, to do his duty in church,
Alikuwa amepoteza nguvu za kiroho za kutumikia Bwana, za kufanya majukumu yake ya kanisa.
maybe, but through the two sermons with 2 weeks,
Kwa mahubiri ya wiki mbili,
2 weeks, he listened to the word of God as his own problem and recovered so perfectly of his spirituality and the faith.
akasikia neno la Mungu, neno la Mungu kuhusu Roho Mtakatifu, akasikia ni kama ni ya shida yake, na akajirejesha kabisa hali yake ya kiroho, akahisi amerejea na imani yake imerejea,
Then she made up her mind to recover all the faith life, and he really want more diligently to Serve the Lord and work for the church and his duty.
na akaamua ya kwamba atarejesha maisha yake yote ya imani, atarejesha. Na kwa kweli kweli Anataka atumikie Mungu kwa bidii na afanyie kanisa kazi yake kwa uaminifu.
Then I really be happy.
Nilisikia ushuhuda huo nikafurahi sana sana.
It is way the word of God abided in her
Hiyo ni kumaanisha neno la Mungu limedumu, limekaa ndani yake tayari na likambadilisha.
and change her. And he about to get blessing.
Na hivi karibuni anakaribia kupokea baraka nikidhani.
I believe that. And number two, in order to become a life that bears fruit, we must remain attached to the Lord.
Naeleza jinsi gani ya kuzaa matunda. Ya pili sasa ndio kwamba uishi maisha ya kuzaa matunda, lazima ubaki umeshikamana na Bwana.
To have a fruitful faith, we must not be separated from the Lord, but remain firmly attached to Him.
Ni kumaanisha ndio kwamba uwe na imani ya kuzaa matunda, imekubidi usijitenge na Bwana, lakini badala yake shikamana na Bwana kwa udhabiti zaidi.
Today's passage, verse 4 says, "Remain in me, as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me."
Andiko la leo mstari wa 4 imesema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamuwezi msipokaa ndani yangu.
The Lord is the vine, we are the branches. Just as a branch cannot bear fruit by itself unless it remains attached to the vine, neither can we bear fruit unless we remain attached to Him.
Bwana ndiye mzabibu nasi ni matawi, na kama vile tu tawi lisiposhikanishwa na mzabibu haliwezi kuzaa matunda, la sivyo kama itashikanishwa na mzabibu litakauka hata halitakuwa. Vile vile lazima tushikanishwe na Bwana ndipo tuzae matunda.
He clearly says that if we are not attached, we cannot bear fruit. Then what is the way to bear fruit? It is to remain attached. Isn't that true? Even if a branch is separated from the vine by just 1 centimeter, it cannot bear fruit. Even if it is separated by 1 millimeter, it cannot bear fruit. It must remain firmly attached in order to bear fruit.
Bwana anasema waziwazi pale ya kwamba tusiposhikamana na yeye kamwe hatuwezi kuzaa matunda. Hatuwezi na hatuwezi kabisa, na huo ni ukweli. Ama lazima tubaki ndani ya mzabibu. Ni kama vile tu tawi likaachanishwa na mti, hata sentimita moja pekee haliwezi zaa matunda. Acha sentimita, hata milimita moja pekee ikaachanishwa haiwezi kuzaa matunda. Basi imetupasa tushikamane kabisa kabisa, ndio kwamba tuweze kuzaa matunda, tushikamane kabisa na Bwana.
Do you know the characteristic of people who pursue a life of flowers? They are very attached to the world. They are deeply connected to the worldly thinking, worldly values, and worldly concepts of success. Their hearts and minds are completely taken by those things. Such people become people of a flower life.
Je, unajua tabia za watu ambao hufuata maisha ya maua? Ni watu ambao wameshikamana na dunia, watu ambao wameshikamana kwa undani kabisa na mawazo ya dunia, tamaduni za dunia, thamana za dunia, akili za dunia za kufanikiwa, na mioyo na akili zao kikamilifu ilishachukuliwa na vitu vile vyote. Watu kama wale kwa sasa ni watu wa maisha ya maua.
But we must continually stay attached to the things of God. We must continually draw near to spiritual things. Then the power of life that God gives will flow into us, and the water of grace will flow into us.
Lakini sisi imetupasa tuwe tofauti, imetupasa tuendelee kushikamana kabisa na vitu vya Mungu, imetupasa tuendelee kukaribia kabisa vitu vya kiroho. Pale tu ndipo nguvu za uzima, uzima ambao Mungu anapeana, zitatiririka na kumiminika ndani yetu, na maji ya neema itatiririka na kuingia na kujaa ndani yetu. Amen.
We cannot avoid coming into contact with the worldly culture. That is unavoidable. But what we must remember is that as much as possible, we should continually connect ourselves to God's culture, the culture of worship and the Holy Spirit. Our thoughts and hearts must stay close and attached to these things. Then we receive the nourishment of God's life.
Tunaishi duniani, hauwezi jiepusha na kupatana na vitu vya dunia na tamaduni za dunia, hauwezi jiepusha, haiwezi kabisa. Lakini ambacho nafaa ukumbuke pale ni kwamba kwa vyovyote iwezekanavyo, hata kama tunaishi kwa dunia aina hii na tunakumbana na vitu kama hivi vya dunia, kwa vyovyote iwezekanavyo inafaa tuendelee kujishikanisha na tamaduni za Mungu, tamaduni ya ibada, tamaduni ya Roho Mtakatifu. Kumaanisha mawazo na mioyo yetu yazidi kukaribia na kushikamana na vitu hivi, ibada na Roho Mtakatifu, ndipo tutapokea lishe bora ya maisha ya Mungu katika mioyo yetu.
We use many electronic devices. When an electronic device breaks down and does not work, what do we do? First, we look at the manual. But often the manual is so complicated that even after reading it, we still do not understand.
Mara mingi tunatumia vifaa vinavyotumia stima kama ni simu, runinga, nini nini, na tunapotumia vifaa vile utapata mara nyingine hazifanyi kazi. Sasa pale unafaa ufanye nini? Kwanza kabisa watu huangalia karatasi ya maelezo, manual, unasoma pale jinsi ya kurekebisha, lakini karatasi hii mara mingi imejazwa na maandishi mengi ya kuchanganya, unasoma hauelewi chochote.
But no matter what electronic device it is, there is always one thing written first. Check whether the plug is connected. In other words, first confirm whether it is connected and whether electricity is flowing or not.
Lakini hata tusome makaratasi mangapi, jambo ni moja. Chombo chochote, kifaa chochote cha stima, jibu la kwanza linakuwa ni wazi. Na hata ukiangalia kwa karatasi hiyo ndio imeandikwa, tunavuka tunasoma mengine, ni kwamba chunguza kwanza kama plug imewekwa vizuri kwenye socket ya ukuta na stima inatiririka vizuri. Ndio jambo la kwanza la kuangalia.
And when an actual repair technician comes, the plug may already be connected, yet the device still does not work. Do you know what they check first 80 or 90% of the time? They check the connection. They check whether the connection is properly established. If the connection is good, everything works. The issue is the connection.
Na wakati fundi wa vifaa vile anatokezea, umemuita, mara mingi huwa wanapata ya kwamba plug ndio haijawekwa vizuri, haijashikanishwa vizuri na pahali moto inatoka, na ndio maana haifanyi kazi. Na unaweza kaa pale haujui, lakini asilimia 90-80 ya uchunguzi wao inakuwa ni kuchunguza hiyo, je, imeshikanishwa vizuri kwanza. Na mara mingi wakishahakikisha imeshikanishwa vizuri, connection inakuwa iko sawa na kila kitu inarejea vizuri. Kwa hivyo shida ni kushikamana, pale ndio kuna shida.
Do you know what ministry is? It is a checking whether believers are spiritually connected to God or not. And when believers fall into state of a poor connection, separated from God, ministry is helping them remain attached to God. If they simply remain attached, fruit will naturally Be born.
Na kulingana na mtazamo huo, unajua huduma ni nini basi? Huduma ni kama fundi wa kuchunguza, je, waumini wameendelea kushikamana na Mungu kiroho ama walitoa plug ya kushikamana na Mungu kiroho? Na wakati muumini pengine hajashikamana vizuri na Mungu ama alishajitoa na Mungu, huduma ni ya kumsaidia arejeshe, ashikamane vizuri na Mungu. Na ni kazi rahisi, shikamana tu na Mungu na kwa kawaida matunda yatajizaa yenyewe.
Can a fly fly all the way to America?
Nauliza nzi, mdudu nzi anaweza ruka hadi afike Amerika mwenyewe?
It probably cannot even make it to Mombasa.
Hata Mombasa haiwezi fika.
Even if it flies its whole life, it cannot reach America. Yet, there are flies that go to America. What kind of flies are they? They are flies that get on an airplane going to America without paying money or using their own strength. They comfortably sleep and arrive in America.
Nzi hawawezi fika hata Mombasa, hata akaruka maisha yake yote Amerika hawezi fika. Lakini kuna nzi ambaye anaweza fika Amerika. Ni nzi gani huyo? Ni yule ambaye alinyemelea akakufuata, akapanda juu ya nguo yako ukipanda ndege na akaingia ndani. Hajalipa nauli ya ndege, hajajisumbua kwa nguvu zake zozote, hakuna kitu amejigharamikia, yeye ameingia tu na akalala kwa utulivu, ukilala na lala na akafika pia salama vile ulifika salama Amerika.
There is a famous saying, a dwarf standing on the shoulders of a giant sees farther than the giant. It means that through the knowledge and achievement built by great predecessors of the past, one can explore truth more broadly and deeply.
Kuna msemo ambao unasema watu madwarf, kafupi, mtu kafupi akasimama juu ya mabega ya jitu la mtu kama Goliath, asimame juu yake, anaweza ona mbali kuliko huyo jitu, mbali kabisa. Hiyo ni kumaanisha kwamba kupitia maarifa na yale ambayo tunatimiza katika maisha yetu na yale ambayo tumeshuhudia katika nyakati zilizopita, zinatusaidia tujue ukweli zaidi na tupanue mtazamo wetu kwa undani zaidi na kwa upana zaidi.
The reason the dwarf sees farther than the giant is not because he has a better eyesight, but because the giant's enormous body has lifted him to a higher place.
Sababu ya huyu mtu mfupi kuweza kuona mbali zaidi ya huyu jitu, si ati kwa sababu ako na macho mazuri zaidi ya jitu, hapana, ni kwa sababu mwili mzito wa jitu limemuinua juu zaidi na sasa akaweza kuona mbali zaidi.
When we are connected to God and remain attached to Him, we live not at our own level, but at God's level. But when we are not attached to God, we live by our own strength. And you do not know how exhausting and difficult that is. Fruitful faith means remaining attached. The question is how persistently and firmly you stay attached.
Basi tunaposhikamana na Mungu aliye juu kabisa na tubaki tumeshikamana na yeye kabisa, yeye aliye juu, tutabaki tunaishi si maisha ya kiwango chetu, tutaishi maisha kiwango cha Mungu aliye juu. Lakini kama hujajishikanisha na Mungu, utakuwa unaishi maisha ya kiwango chako, nguvu zako, na hamjuangi hiyo huchosha kabisa na ni ngumu zaidi. Imani ya kuzaa matunda mengi inamaanisha shikamana na Mungu, na swali pale ni utashikamana naye aje, kwa nguvu aje, na kwa kuendelea aje.
Are looking at things broadly, even though we may not understand now, we still remain attached to the Lord until the end. That is what is called a faith. I hope that Even in realities you truly cannot understand, in tearful suffering and in situations where you do not know what to do, you will remain firmly attached to the Lord and become people who bear fruit.
Kule kuangalia vitu kwa upana zaidi, hata kama havieleweki kwako kwa sasa, na kisha ubaki umeshikamana na Bwana hadi mwisho kabisa, hiyo ndio inaitwa imani. Natumai ya kwamba licha ya hali halisi ambayo kwa kweli hauwezi elewa, na hata mateso ambayo inaleta machozi mazito, hata katika hali ambapo hauelewi nini kinafanyika na unafaa kufanya nini, natumai bado utabaki umeshikamana kwa udhabiti kabisa na Bwana na ufanyike mtu ambaye anazaa matunda.
Thirdly, let us become people who bear fruit by realizing that the heart of Jesus, who earnestly desires for us to become people who bear fruit.
Ya tatu. Ya tatu, hebu tufanyike watu wanaozaa matunda kwa kutambua moyo wa Yesu, moyo ambao unatamani sana, uko na hamu kubwa kwamba sisi tufanyike watu wanaozaa matunda.
We are now looking at the parable of vine. Jesus taught the same message in Mark chapter 11, verse 12 to 14, by cursing the fruitless fig tree, showing that we must become people who bear fruit.
Leo hii tunaangazia sana mfano wa mzabibu. Yesu anafunza ujumbe huo huo katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 12 hadi 14, na pale sasa anafunza kwa kulaani mti wa mtini ambao hauzai matunda, kutuonyesha ya kwamba imetupasa tuwe watu wanaozaa matunda.
What does the word fig mean? It is known as a tree without flowers. But in reality, it does have flowers. However, because the flowers bloom inside the fruit and are not outwardly visible, it only appears to be a tree without flowers.
Neno mtini inamaanisha nini? Mtini ni mti ambao hauna maua, lakini kusema kweli kweli uko na maua. Hata hivyo, kwa sababu maua hayajachanua nje, yamechanua tu kule ndani ya matunda ya mtini pekee, ndio maana kinje maua yale hayaonekani. Inaonekana tu kama mti ambao hauna maua.
The reason why now I explained about like this,
Sababu ya mimi kuelezea hivi
about the figure like this figure,
kuhusu mtini hivi,
I used to prepare sermon in my Bible in Korean language, Korean language Bible.
nilizoea kuandaa Biblia, mahubiri kwa Biblia ya Kikorea.
The fig tree in Korean, the mu화가 means the tree without flower.
Mtini, mti wa mtini Kikorea. Oh.
Is mu화가.
Kikorea mti wa mtini inatafsiriwa ni kama kusema mti usio na maua, imetafsiriwa hivyo moja kwa moja.
Because of that, I explained about the fig tree, mu화가, without flower, the tree without flowers.
Ndio maana nimeelezea muhaga, mti usio na maua.
But in English fig tree,
Lakini Kiingereza ni fig.
fig, I think a little different.
Nadhani ni tofauti.
In the word fig, I think no meaning of without flower.
Kwenye neno fig, sidhani kuna maana yoyote pale ya without flower, yes.
For Korean, the fig tree translated in Korea, the tree without a flower, 무화과.
Haileti hiyo maana ya bila maua, lakini Kikorea ikitafsiriwa Kikorea ni hivyo tu moja kwa moja, mti usio na maua, muhaga, mti usio na maua.
Because of that, I explained about it in this way.
Ndio maana nimeeleza. Ndio maana nimeeleza.
But it does not matter whether the fig trees have flowers or not. It doesn't matter. The reason for planting a fig tree is not to look at flowers, but to obtain fruit. Yet the fig tree had only abundant leaves and no fruit. What should be done about this? Jesus lamented over it.
Lakini cha maana pale si ati mti wa mtini uko na maua ama hauna maua, hiyo si ya maana. Sababu ya kupanda mti wa mtini si ndio tuone maua, ni ndio tupate matunda ya mtini. Hiyo ndio sababu. Lakini mti huu wa mtini bado hauna matunda, matawi ni mengi lakini hauna matunda. Sasa mti kama huu utafanyiwa nini? Ndio maana Yesu akaomboleza juu ya mti huu.
The fig tree itself was not committing sin, was it? Moreover, the Gospel of Mark clearly records that it was not yet the season of figs.
Pale tukiangalia vizuri, mti huu wenyewe wa mtini si tulitenda dhambi ndio ulaaniwe. Na zaidi ya hiyo, Injili ya Marko pia imesema wazi ya kwamba bado haikufika msimu wa kuzaa matunda ya mtini.
And then, what was the condition of the Jerusalem temple at the time that caused Jesus to curse the innocent fig tree as a warning?
Sasa pale hali ya hekalu la Yerusalemu ilikuwa aje wakati huo? Ndio ikasababisha hata na Yesu akalaani mti ambao haukuwa na hatia yoyote kama onyo kwetu.
In Mark chapter 11, verse 17, Jesus lamented as he looked at the temple, saying, "My house shall be called a house of prayer for all nations, but you have made it a den of robbers." This was not an ordinary serious problem.
Hali ya wakati huo ilikuwa hivi, vile tunaona kwenye Marko 11:17. Yesu wakati huo alikuwa naomboleza sana alipotazama hekalu, na ndio maana akatamka na kusema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hiyo ni kumaanisha shida ilikuwa pale, haikuwa shida ya kawaida, shida kubwa kabisa.
Just as the fig tree had splendid and abundant leaves but no fruit, the Jerusalem temple looked outwardly magnificent and crowd gathered there from near and far. Yet spiritually it was dried up, dead. Through the fig tree, the Lord was sending a warning while looking for the restoration of the corrupted people of Israel.
Kama vile tu mti wa mtini ulikuwa unapendeza, matawi yako tele, lakini hakuna tunda, ndio ilikuwa hali ya hekalu la Yerusalemu, hekalu ambalo kwa mtazamo wa nje lilikuwa kubwa, la kupendeza, maridadi, na kusanyiko wengi walikuwa nakusanyika ndani pale, watu wametoka mbali hapa na pale, lakini kiroho ni hekalu ambalo lilikuwa limekauka, limekufa kabisa. Ndio maana kupitia mti wa mtini Bwana alikuwa anatuma onyo ya kwamba hata kama natamani urejesho, lakini hao watu wamechafuka.
If Jesus were to look at our church sanctuary, where we worship today, and call it a den of robbers, would that not send chills down our spine?
Kama leo hii Yesu atatazama hekalu letu kwa sasa ambapo tunafanya ibada leo, na kisha aseme mumegeuza hekalu langu kuwa pango la wanyang'anyi, haikosi itafanya tuhisi baridi hata katika mifupa yetu.
In Mark chapter 11, verse 12, it says that Jesus was hungry, so he looked for fruit on the fig tree. And because there was no fruit, he cursed the fig tree. Does this not seem a very strange? It was not the reason, not the season for fruit. So naturally there would be no fruit. Yet it seems difficult to understand why he would curse the tree, because he was hungry.
Kwenye Marko 11 mstari wa 12 inasema ya kwamba Yesu alikuwa na njaa, na kwa kuona kwa kutafuta, alipokuwa anatafuta tunda Kwenye mti wa mtini na akakosa, akalaani mti wa mtini. Na pale hiyo si ya kawaida, inashangaza, ni kwa sababu si msimu wa kuzaa matunda. Kwa hivyo inaeleweka, ndiyo hakukufaa kuwa na matunda juu si msimu wa matunda, lakini ni vigumu kuelewa ni kwa nini Yesu analaani mti huu hata kama si msimu wa matunda, juu tu alikuwa na njaa. Kwa nini?
Here we must properly understand the meaning of the word hungry. In Greek, the word carries the meaning of earnestly longing or desiring. As an ambiguous expression, the word hungry can be interpreted with more than one meaning in a single word or sentence.
Hapa lazima tuelewe vizuri maana ya neno kusema alikuwa na njaa. Kigiriki neno njaa imebeba maana mingi. Maana moja ni ile kusema kutamani kitu kabisa, kuwa na hamu nzito ya kitu fulani. Kwa hivyo hapa neno aliona njaa inatumiwa kama neno fiche, na ikitafsiriwa iko na maana zaidi ya moja, lakini neno moja.
Therefore, the word hungry does not merely mean physical hunger, but that he was earnestly longing for something. The Lord is longing earnestly. He must understand this heart of the Lord. Even today, the Lord has a deep longing toward the churches and believers of this age.
Kwa hivyo neno njaa hapa haimaanishi tu njaa ya kimwili ya kawaida, bali inamaanisha Yesu alikuwa na njaa ya jambo fulani. Yaani alikuwa anatamani, ako na hamu nzito ya jambo fulani. Bwana alikuwa na tamanio nzito sana, na basi lazima tuelewe moyo wa Bwana wetu. Hata na leo ako na tamanio nzito kabisa kuelekea makanisa na kuelekea waumini wa enzi hii.
It is that the life of faith is about bearing fruit. What kind of a fruit am I bearing? Are you bearing?
Maisha ya imani ni maisha ya kuzaa matunda. Sasa pale unafaa ujiulize, ni matunda aina gani ninazaa?
Are you living a life of faith like a fig tree with only abundant leaves?
Je, kwa sasa unabaki tu kuishi maisha ya imani kama mti wa mtini ambao uko tu na matawi mengi tu?
We must examine ourselves. This is because the Lord evaluates our faith by its fruit.
Lazima tujichunguze kabisa, ni kwa sababu Bwana anapima imani yetu akilinganisha na matunda ambayo tumezaa.
Matthew chapter 7, verse 18 to 20.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 18 hadi 20.
Okay, we'll read it together.
Hebu tusome pamoja. A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Thus, by their fruit you will recognize them. Amen.
Amen. By their fruit you will recognize them.
Mutawatambua kwa matunda yao.
Conclusion.
Natamatisha sasa.
How do you know whether Christ is dwelling in you or not?
Utajuaje Kristo anadumu ndani yako ama hayumo ndani yako?
Does it seem like he is there or not?
Inakaa ako pale ama hayuko?
Since we cannot see him, can we not know?
Na kwa sababu hatuwezi kumuona, tutasema hatujui?
We can know, we can tell by seeing how much fruit that person bears.
Hapana, tunaweza jua na tutajua kwa kuona ni matunda kiasi gani huyo mtu amezaa.
Therefore, let us bear the fruit of a personal maturity in character so that we may confess, Lord, my character has changed like this within 1 year, within more 6 months.
Kwa hivyo hebu kila mmoja na tuzae matunda ya ukomavu wa utu wetu katika tabia zetu, ndio tuwe na ujasiri wa kutamka na kusema, Bwana, tabia yangu imebadilika namna hii kwa mwaka moja tu ama kwa miezi 6.
Through this evangelism campaign, I hope you will bear much fruit of saving souls by evangelizing your family and neighbors, thereby satisfying the Lord's thirst.
Kupitia kampeni hii ya uinjilisti ambayo itaanza, natumai ya kwamba mtazaa matunda tele ya kuokoa nafsi kwa kufanyia familia zenu na majirani na marafiki uinjilisti, na kwa hivyo muweze kuzima ama kutoa kiu cha Bwana.
The Bible, Ephesians chapter 5, verse 11 says, "Have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them."
Biblia Waefeso 5:11 ikatuambia, wala musishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee.
The Bible said that fruitlessness should be rebuked.
Biblia inasema kule kutozaa matunda au kuzaa matunda ya giza inafaa kukemewa.
Therefore, I hope you will cast off the works of darkness and bear the fruits of all goodness, righteousness, and truth, becoming fruit people filled with the light who receive the Lord's praise.
Kwa hivyo natumai ya kwamba mtatupilia mbali kazi zote za giza na kisha muzae matunda ya nuru ambayo ni katika wema wote, haki na ukweli, mufanyike watu wa kuzaa matunda waliojazwa na nuru, wanaopokea sifa ya Bwana.
I hope you will pray fervently with lips full of wholehearted praise and thanksgiving, bearing abundant fruit of the lips through answers and blessings, and rather than a cloud without rain, kind of repentance that exists only in words and thoughts without action or change. I hope you will bear the fruit of repentance that moves God's heart, so that you may gain and regain and enjoy the grace and blessings you had lost.
Natumai kila mmoja utaomba kwa bidii sana kwa kutumia mdomo wako, na mdomo wako ujazwe na sifa tele, shukran tele kuelekea Mungu kwa moyo wako wote, na uzae matunda tele kupitia midomo hiyo, iwe ni majibu na baraka zitashuka. Na badala ya kuwa mtu wa kutubu toba ambayo ni kama mawingu mazito lakini hakuna mvua, natumai ya kwamba hautafanya toba kama ile ya maneno tu na mawazo pekee bila matendo ya kubadilika. Natumai utazaa matunda ya toba ambayo yatagusa moyo wa Mungu, na kisha utapata urejesho na utafurahia neema na baraka kwa zile ambazo ulipoteza, utarejesha zote.
May you become precious people cherished by God, whom He seeks out as good place to use, blessed as workers for His kingdom.
Naomba mufanyike watu wa thamana sana ambao Mungu anahesabu kama watu wa maana kabisa, watu ambao wanatafuta, watu wema ambao atawatumia na si kuwatumia tu, awabariki kuwa wafanyikazi wa ufalme wake. Amen.
This is the end of today's sermon.
Ndio mwisho wa mahubiri ya leo.